Kwangu mimi kufanya muziki na kuhudumia jamii ni vitu ambavyo vina uzito sawa sawa. Kwa hivyo muziki bado unaendelea, album yangu mpya Flamingo imetoka kulaunch juzi, itatoka hivi karibuni, na vile vile pia kuhudumia jamii ni kitu ambacho nasikia ule wajibu kwamba lazima ni play part kuleta maendeleo kwenye jamii yangu, kuleta maendeleo chanya kwenye jamii yangu. Kwa hivyo vitu vyote vitaenda sambamba. Ni wito mwingine ambao ninao kusema kwamba mimi nimefanya nini. Watanzania wamenipa nafasi, wamenipa jina, wamenipa ushawishi, na mimi nafanya nini kurudisha kwa Watanzania. Ndio maana unaniona kwenye maeneo tofauti tofauti kuboost ama kurudisha ushawishi wangu na nguvu yangu, kuspeed up maendeleo ya jamii yangu.
Swali la awali hapa amegusia siasa.
Siasa, mi napenda tu kuhudumia kwa kweli. Siasa kama siasa sio kitu changu, lakini napenda sana kuplay part kwenye kusaidia jamii.
Umeona sehemu kuna mapungufu.
Sawa, nashukuru sana. Nashukuru kwa swali, na pengine katika vipaumbele vya kwangu labda hiyo inaweza isiwe kwenye top 3 ya kufanya biashara kama maana ya hotel ama apartments, lakini ujenzi binafsi nimefanya ujenzi wa kwangu, unaona, nimefanya ujenzi wa familia, lakini vile vile pia napenda na matamanio yangu ni kwamba hata wafanyabiashara ambao vipaumbele vyao vya kibiashara ni kutengeneza hotel, apartments, migahawa, ningependa sana wawe sehemu ya Dodoma Builders Expo kupata maarifa na kuongeza, kwa sababu ni ndoto ya kila mtu pia kujenga, kuwa na makazi yake, lakini wengine ndio hivyo katika ngazi ya biashara. Mwingine anasema mimi kwanza nataka nitengeneze hotel, nitengeneze kitega uchumi cha ujenzi. Kwa hiyo sote kwa pamoja tukiwa na taarifa sahihi na tukapata ushauri vizuri, kwa sababu uzuri pia kwenye Dodoma Builders Expo pia kuna washauri pia, na ni platform ambayo pia washauri watapata nafasi ya kuweza yaani wale consultants wa kushauri wajenzi, kushauri watu wenye mahotel, kushauri wawekezaji, pia nayo ni platform yao. Kwa hiyo sote kwa pamoja tukapata information wa kujenga nyumba ya makazi, wa kujenga nyumba ya biashara, wa kujenga hotel, wa kujenga mgahawa, wote tukapata taarifa sahihi. Bahati nzuri mimi almost kila wiki mbili, wiki niko Dodoma. Yaani haipiti muda mrefu nakuwa Dodoma.
Ulikuwa uibiwi sana.
Si sema kama nimeibiwa kwa sababu sijaona kama sijasikia kuibiwa. Labda kama watu wameniibia wa professional sana. Sijasikia mzigo wote kwamba kuna hela yangu imepotea, unajua. Na uzuri ni kwamba watu walikuwa ni waelewa. Kuna wakati mnaweza kukaa miezi mitatu hamjafanya progress, ni watu wanasubira, unaona. Siku mambo yakikaa vizuri wanarudi tena kwenye field, wanaendelea na kazi.
Au Ben Pol yeye ameamua kujijia minyama peke yake hivi.
Hapo nachoweza kusema ni kwamba kabla ya kupata hizi nafasi za kushirikiana na makampuni mbalimbali na wadau mbalimbali, nilianza kutoka kwanza mwenyewe kuonyesha mapenzi yangu na Dodoma nikiwa sipati kitu chochote. Unaona, nimekuwa nafanya hivyo kwa muda mrefu.
Kwa maana hiyo kujitoa.
Nimetoa wimbo wa Sofia na Inadi Dodoma mwaka 2015. Nimeenda Chamwino, nimeshirikiana na kikundi cha Nyati Mchoya, tumerekodi video, tumerekodi nyimbo. Sikuwa napata kitu chochote. Nilikuwa naenda kuenjoy, tuna have fun. Tumeshirikiana kwenye project mbalimbali za masuala ya kuhifadhi mazingira. Sikuwa napata kitu. Nasema kwamba okay, mimi najitoa, naipenda Dodoma. Na nataka kupeperusha bendera ya Dodoma na ni mkereketo wa maendeleo ya Dodoma. Kwa hiyo kutokea hapo polepole ndio sasa wadau wanakuona, wanaanza kukusema kwamba okay, tushirikiane. Kwa lakini sasa hiyo ile spirit ni ngumu sana kuipandikiza kwa mtu mwingine kama haitoki ndani yake. Ya, kwa hiyo mimi kwangu imetoka ndani, nasikia ile ari ya kwamba natamani maendeleo ya Dodoma, natamani Dodoma iendelee. Sometimes kuna vitu vinaweza vikatokea nikasema hii lazima nikasupport. Ushafahamu? Hasa mwingine anaweza kawa anasubiri mpaka aitwe, apigiwe simu, unaelewa? Au labda vitu kama hivyo. Kwa wakati mwingine ya, sasa na kwenye kujitolea ni mapenzi.
Kwa maana hiyo hawajitolei.
Sasa naweza nikajiuliza ile mapenzi ya dhati ya sehemu kama hawewe hauanzishi kitu.
Kwa Hiyo kwa maana hiyo third edition, maana yake haya ni maonyesho ya mara ya tatu. Tumeshafanya maonyesho hayo kabla mawili na hili ni la tatu, na tutakuwa tukifanya maonyesho haya kila mwaka. Kwa hiyo mwakani Mungu akitujalia uzima, tukija hapa tutakuta imeandikwa third edition. I mean fourth edition, kwa maana ya kwamba itakuwa imetoka imekuja nyingine ya nne. Kwa hiyo hii ni mfululizo wa matukio ambayo tumekuwa tukiyafanya kama Dodoma Builders Expo. Kuhusu swala la teknolojia, kama ulivyokuwa umeuliza ya ujenzi, kama mwenzangu alivyokuwa amesema, kwa maana ya teknolojia ya vifaa vya ujenzi, kumekuwa na vitu vipi ambavyo vinatokea katika mambo ya ujenzi. Kumekuwa na mabadiliko mengi. Leo hii kuna mtu alikuwa anatumia juu anaweka mbao, leo kuna gypsum, kesho kutwa kuna mtu mwingine anakuja na staili nyingine tofauti sokoni. Kwa hiyo kutambulisha teknolojia, maana yake wadau wetu ambao wanakuja kama exhibitors kuonyesha bidhaa zao mpya ambazo wanaziingiza sokoni, wanapata fursa ya kukutana na mafundi na watumiaji wa vile vifaa. Kwa hiyo wanapata wasaa wa kuongea pamoja na kuwaelezea bidhaa zao, na kama kuna teknolojia mpya kwa maana ya vifaa vya ujenzi vya kujengea, lakini pia vifaa vya ujenzi kwa maana ya matumizi.
Naitwa Maria Nyalusi, mimi ni meneja wa masoko wa makampuni ya EF Outdoor, AFM Radio pamoja na EH Engineering ambao ndio waandaaji wa maonyesho ya Dodoma Builders Expo. Kama ambavyo walionitangulia wameeleza kwa kina kuhusiana na Dodoma Expo.
So tunawakaribisha sana wakazi wa Dodoma waje, tunawasogezea hii huduma, waje kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 23. Na kwa makampuni nafasi bado zimebaki chache, watupigie simu waje kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao. Dodoma ni mkoa, ni mji ambao unakuwa, kuna ujenzi unaendelea mwingi sana Dodoma, makreni hapo juu, mafundi wapo busy, kila sehemu inajengwa. Sasa ni huu muda wa wewe kama muuzaji wa vifaa bora kujiuliza kwamba je, watu wanapojenga Dodoma, je, wanatumia vifaa vyangu au wanatumia vifaa vya mwingine? Sasa hii ndio muda wa kuja kuonyesha vifaa vyako kwenye Dodoma Builders Expo. Na tunamshukuru sana Ben Pol kwa sababu ni balozi wetu, na ni Ben Pol ni mtu ambaye amekuwa anajishughulisha sana na maendeleo ya makao makuu ya Dodoma. Kila kitu ambacho cha kujenga ambacho kinaendelea Dodoma na yeye yupo. Tunamshukuru sana na kwamba yuko na sisi, ametusaidia na atatusaidia kujenga, na Ben Pol Dodoma ni nyumbani, ni mwenyeji wa Dodoma. So tunawakaribisha sana. Asanteni sana.